Hao wakuu wamesema kuwa mfumo huo umesaidia kuhakikisha wanafunzi wanafika shuleni na kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 1200 kutoka mwaka uliopita wanaojiunga na shule mbalimbali eneo hilo. Kulingana na Jumuiya ya Ustawi ya Watoto, zaidi ya wanafunzi 12,000 wamesaidika katika eneo bunge la Kiharu kutokana na programu hiyo.
Very much what the program has done. This has led to the increase in population. Like this year, we have been able to admit 60 students in Form 1. Previously, we had a total population in Form 1 and 2 of 40 students.
Masomo Bora, which has partnered with the Child Welfare Society of Kenya, you can see the gentleman behind me there, have provided us with food. So we thank the CEO, Irene Mureithi, for doing us good. We are proud.
The feeding program should remain intact and if possible in the whole country. It will encourage more enrollment. It will be supportive of the government initiative of 100% transition.
Kwingineko, wakazi wa Kerio, kaunti ya Elgeyo Marakwet wame